Swala la mikataba kwa wafanyakazi, nimebaini pia bado ipo changamoto ya mikataba kwa wafanyakazi. Wafanyakazi anakuwa mwingine ameajiriwa ana miaka 15 lakini anakuwa anapewa mkataba wa mwezi mmoja mmoja. Kwa hiyo hii kuna sheria za mikataba ya wafanyakazi zinaonyesha yani makundi, kuna kazi ambazo mfanyakazi anatakiwa apewe mkataba wa kudumu na kunakuwa na mikataba sasa hii ya muda mfupi. Niwasihi sana waajiri wote kuhakikisha kwamba mnaweka mikataba na wafanyakazi wenu. Lakini changamoto nyingine kwenye mikataba, kunakuwa na mikataba ambayo inawekwa tu ili sisi tukija kukagua tuione. Mfanyakazi haijui wala hajui na nini. Yaani anaweka ili sisi tukija ofisini wanatuonyesha. Mfanyakazi hapewi kopi ya mkataba wake wala hata hajui, anaambiwa tu saini hapa. Hajui hata amesaini ni shilingi ngapi, hajui masharti ni nini. Hili si sawa. Na niombe wafanyakazi kupitia vyama vyenu vya wafanyakazi, waajiri ambao wanaficha mikataba ya kazi, naomba mtoe taarifa, kwa sababu ni haki. Mkataba manake ni makubaliano ya pande mbili, kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo lazima kila pande zijue amekubaliana nini. Nimeongea na mkurugenzi wa kampuni hii, ameahidi kwamba wafanyakazi wote mtapewa nakala ya mikataba yenu.